Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tunaendelea na rududu zetu za kuwarudi masuafika au mahaddadia wa Kitanzania, na ikiwa tumemaliza katika masiku ya nyuma kumjibu bwana mmoja ambaye anaitwa Abdul Karim Urasa, na walillahi alhamdu wal minna, imeonyesha natija katika hilo kwamba Abdul Karim Urasa ameelewa kile ambacho tulichomsomesha na hakurudi tena katika kuthibitisha yale madai yake. Sasa katika masiku ya nyuma hivi kidogo tumepata makala na klipu au sauti za bwana mmoja ambaye anaitwa Hassan Waziri Soloka akithibitisha uhizbia wa Abu Muawiya na kwamba Abu Muawiya amekufa hali ya kuwa si salafi. Na mimi nimezisikiliza zile sauti zake na nimezisoma zile makala zake. Nilichobaini kwamba katika sauti zake zote alizozitoa hakutoka nje ya makala zake, amezunguka mule mule. Sasa sisi tukiwa tuko katika majlisi hii ya kwanza au kutokea katika majlisi hii ya kwanza, insha Allahu Taala tutachokifanya sisi tutafanya jamu baina ya makala zake na sauti zake, kisha sisi tutamjibu kielimu kama vile ambavyo tulivyowajibu wenzake huko nyuma kielimu. Na bila kupoteza muda, mimi nitaomba niingie katika nukta zake moja kwa moja. Katika makala yake ya kwanza, bwana Soloka ameuliza swali kwa sababu alikuwa anataka kujinasua au anataka alinasue kundi lake la kihaddadia katika maneno ya Al-Allama Ibn Barjas aliposema kwamba tumekuwa mtihani katika zama hizi kwa wale ambao wanajinasibisha na usalafi, wanachupa mipaka katika kuwahukumu watu katika jambo la bid'a, wanabidiisha watu kuchupa mipaka. Bwana Soloka alipoona maneno haya yamewakaa na wao ndio waliokusudiwa hawa haddadia masuafika, akaona aje na swali hili kwa lengo la kulinasua kundi lake la haddadia la hapa Tanzania, lakini hatimaye hawezi kujinasua katika maneno haya kwa sababu wao ndio wanaokwenda na mwenendo huu, wanachupa mipaka katika jambo la kubidiisha watu pasi na hoja za msingi. Na akauliza maswali haya bwana Soloka, lengo lake ni kuthibitishia umma na kuwathibitishia masalafi kwamba Abu Muawiya si salafi na amekufa hali ya kuwa si salafi na Abu Muawiya ni hizbi. Sasa bwana Soloka akauliza swali akasema hivi, jambo la tabdi' lilikuwepo wakati wa salafu, lilikuwa halipo? Sasa sisi tunamjibu bwana Soloka, tunamwambia jambo la tabdi' lilikuwepo wakati wa salaf na lilipatikana kwa maimamu, lakini tunakujibu sasa bwana Soloka, Lakini maimamu walikuwa wakiliendea hili jambo linavyotakikana kuendewa, na wao walikuwa hawachupi mipaka kama nyie masuafika. Na maneno ya Ibn Barjas anakusudia wale ambao wanachupa mipaka kama nyie masuafika wanavyochupa mipaka, ndio maneno ya Ibn Barjas. Kwa huwezi kulichomoa kundi lako katika maelezo haya ya Ibn Barjas. Kwa hiyo maimamu walikuwa hawachupi mipaka. Sasa sisi leo insha Allahu Taala tutamuonesha bwana Soloka kwamba aliulizwa Imam Ahmad kutokana na watu waliopatikana wale ambao wanayapinga mambo ambayo wanayaitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa, na Imam Ahmadi hakuwabidiisha watu hao, bali aliangalia masharti, je yamepatikana hakupatikana. Kadhalika aliangalia je mawani zimekosekana au hazikosekana ndani yake. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, bali mpaka leo ndivyo walivyo. Hawambidiishi mtu mpaka waangalie masharti yamepatikana hakupatikana na mawani zimekosekana au hazikosekana, kinyume na kufanya hawa Haddadia. Kisha tukishamthibitishia maneno hayo ya wanachuoni, tutamrejesha katika matukio yaliyotokea hapa Tanzania kwa baadhi ya maduati wa kihaddadia ambao walibidiisha watu pasi na hoja za msingi. Tutamwekea sauti ya saa ili apate ushahidi. Katika kumthibitishia hiyo bwana Soloka, naomba kwanza nimrejeshe katika kitabu cha Al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ambacho kinaitwa Al-Aqidatul Wasitiyah. Al-Allama Ibn Taymiyyah katika hichi kitabu alipokuwa akielezea misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, chini akasema wayashhaduna bil jannati, Na Ahlus Sunna wal Jamaa wanashuhudia pepo liman, kwa yule ambaye shahida lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemshuhudishia pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kal asharati, kama vile masahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo hali ya kuwa wako duniani. Ukirudi katika As-Sunna, ametaja al-Imamu Al-Khallal katika mjaladi wa kwanza ukurasa nambari 369, anasema Imamu Al-Khallal kwamba aliambiwa Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, rajulun muhaddithun yuktabu anhu alhadithu, ya kwamba bwana mmoja ni muhaddith, inaandikwa kwake yeye hadithi. Qala, amesema man shahida anna al-ashrata fil jannati fahuwa mubtadi'un, yule ambaye atakayeshuhudia ya kwamba masahaba 10 wamebashiriwa pepo, basi mtu huyo ni mtu wa bid'a, mubtadi'un. Fasta'dhama dhalika ay al-Imam Ahmad. Imam Ahmad rahmatullahi alayhi akashangazwa na jambo hilo, akaliona ni jambo kubwa sana. Waqala, na akasema Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, la'allahu jahilun la yadri, huenda huyo mtu akawa ni mjinga hajui. Huko al-Allama Ibn Taymiyyah anasema Ahlus Sunna wal Jamaa wanashuhudia pepo kwa yule ambaye kashuhudishiwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile masahaba 10 walibashiriwa pepo hali ya kuwa wako duniani. Na tunarudi huku, Imam Ahmad ameelezewa, ameambiwa kuhusiana na mtu ambaye analipinga hili lakini hakumbidiisha, akasema huenda akawa mjinga hajui. Kaangalia masharti, kadhalika kaangalia zile mawani hazikosekana ndani yake, zimepatikana. Naam. Namrejesha tena katika kitabu hichi hichi cha Al-Allama Ibn Taymiyyah, tunamthibitishia hilo. Al-Allama Ibn Taymiyyah alipokuwa akielezea ikhtilafu iliyopatikana kwa Ahlus Sunna wal Jamaa katika jambo la kumtanguliza kifadhla, kumtanguliza Ali au Uthman kifadhla. Hii ni ikhtilafu ambayo ipo kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wale ambao wanasoma basi wanaelewa hilo kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wamekhtalifiana kwa mtu au wamekhtalifiana katika kumtanguliza Ali au Uthman katika upande wa fadhla. Wapo waliosema kwamba Ali anatangulizwa, wapo waliosema Uthman anatangulizwa. Lakini kauli yenye nguvu kwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Uthman ndio anatangulizwa kifadhla kuliko Ali. Sasa Al-Allama Ibn Taymiyyah alipoelezea jambo hili akasema hatiwi katika upotevu atakayehalifu jambo hili. Lakini mbele akasema hivi, na hii ndio sehemu tunaoitaka mahallu shahid. Akasema hivi Al-Allama Ibn Taymiyyah, lakini allati yudallalu fiha mas'alatu al-khilafati. Ibn Taymiyyah akasema lakini mas'ala ambayo anatiwa katika upotevu ndani yake, Ibn Taymiyyah akasema ni mas'ala ya khilafa. Wadhālika, na kwa jambo hilo, liannahum yu'minuna anna al-khalifata ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr. Na kwa jambo hilo wao Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini ya kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni Abu Bakar, thumma Umar, kisha Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma Ali, kisha Ali. Kisha akasema Al-Allama Ibn Taymiyyah, waman ta'ana fi khilafati ahadin min haula'i, na yeyote ambaye, waman ta'ana, na yeyote ambaye atakayetukana au atakayesema vibaya, fi khilafati ahadin min haula'i, katika khilafa ya mmoja tu katika masahaba hawa, fahuwa adallu min himari ahlihi, basi mtu huyo ni mpotevu zaidi kuliko punda wa familia yake. Ukirudi tena katika As-Sunna, ametaja Imamu Al-Khallal katika mjeledi wa kwanza ukurasa nambari 428, anasema Imamu Al-Khallal, wasuila aidha, na akaulizwa vile vile Imam Ahmad, ma taqulu fi man lam yuthbit khilafata Ali radhiyallahu anhu, unasemaje Imam Ahmad kwa yule ambaye hajathibitisha khilafa ya Ali radhiyallahu anhu? Qala, akasema Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, bi'sa alqawlu hadha, hii ni kauli mbaya zaidi. Tukirudi huko, Al-Allama Ibn Taymiyyah anasema yule ambaye atakayesema vibaya au atakayetukana katika khilafa ya mmoja tu katika masahaba hawa, Abu Bakar au akawa Umar au akawa Uthman au akawa Ali, atakayesema vibaya katika khilafa ya mmoja katika masahaba hawa, basi mtu huyo ni mpotevu zaidi kuliko punda wa familia yake. Lakini tukirudi huku, Imam Ahmad ameambiwa unasemaje kuhusiana na mtu huyo ambaye hajathibitisha khilafa ya Ali radhiallahu anhu? Imam Ahmad akaihukumu kauli yake kwamba ni kauli mbaya, lakini hajamhukumu yeye kwamba yeye ni mtu wa bid'a. Hii inaonesha au imetuonesha kwamba maimamu Katika jambo la tabdi' walikuwa na taanna, lazima walikuwa waangalie masharti yamepatikana au hakupatikana. Kadhalika lazima walikuwa waangalie mawani zimekosekana au hazikukosekana ndani yake. Sasa tukiwa tushaona mifano ya maimamu Ahlus Sunna wal Jamaa, naomba turudi kwenye mifano iliyopatikana au iliyotokea kwa Haddadia wa Tanzania, ili tuone tofauti baina ya maimamu Ahlus Sunna wal Jamaa wanavyoliendea jambo la tabdi' na tuone tofauti baina hawa masuafika wanavyoliendea jambo la tabdi'. Iliwahi kutokea daura hapa Tanzania, alifanya Abu Hashimu, Qasim Mafuta na Abdallah Dilele, Abdallah Humedi yule wa Kenya. Sasa kuna mtu akaandika status akasema mashekhe wa kisalafi kwenye daura kila siku ndio wao, vitabu wanavyosomesha ndio hivyo hivyo, si bora masalafi wasomeshe uchumi. Qasim Mafuta akaja akamradi huyu bwana. Abu Hashim akaja akambidiisha, akasema huyu ni hizbi na huyu ni hizbia, na kaapelekea mahizbi wenzako wakasome huo uchumi. Na wakati wanafunzi wenye kusoma dini wanaelewa kwamba elimu ya kusomea uchumi ni elimu ya dunia, ambayo wakikosekana watu katika nchi ambao hawajasomea elimu hii, basi watu wote watapata madhambi, mpaka watoke watu maalumu waende wakasome elimu hii ije itosheleze katika ile nchi, ndio madhambi yataanguka kwa watu wote nchi nzima. Kwa maana hii inaingia katika faradhi kifaya. Sasa inakuwaje jambo ambalo linaingia katika faradhi kifaya, alafu Abu Hashim asema huu ni uhizbia na akamhizbisha huyo mtu? Na maneno yake yapo, nataka tuyaeke hapa. Hebu tumsikilize anasemaje Abu Hashim katika hiki kipengele. Amesemaje?
Ni maneno ya kihizbia hayo. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe uchu. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe uchu.
Hivi ndivyo alivyosema Abu Hashim, Allah amuongoze. Kambidiisha mtu katika jambo ambalo elimu yake ni faradhi kifaya. Na huku tumeona maimamu kwamba wameulizwa maswali kutokana na watu ambao wamekhalifu mambo ambayo wanaitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini hawakuwabidiisha, wakahukumu kauli zao. Lakini huku Abu Hashim kambidiisha mtu katika jambo ambalo elimu yake ni faradhi kifaya. Huo ndio tofauti baina ya jambo la tabdii walikuwa wakiliendea maimamu Ahlus Sunna wal Jamaa na mpaka leo wanavyoliendea na wanavyoliendea hawa masuafika. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa. Bwana Soloka nafikiri itakuwa ameelewa katika hicho kipengele. Nukta ya pili ambayo ameleta Bwana Soloka, ambayo pia ni swali ameuliza pia, akauliza ni msingi gani ambao unautumia ili kumjua mtu ambaye anachupa mipaka katika kuhukumu watu katika jambo la bid'a, kwa sababu hawa watu waliowataja hawajambidiisha mtu, shanifahamu, isipokuwa kwa hoja. Jawabu letu katika nukta hii tunamwambia Bwana Soloka, wanawachuoni wameelezea kutaka kumjua mtu ambaye anachupa mipaka katika jambo la tabdii, na huu ndio msingi ambao kila msomi atautumia kuweza kumjua mtu ambaye anachupa mipaka katika jambo la tabdii. Ukirudi katika kitabu hicho hicho Buhuthu Nadwati Athari al-Quran fi Tahqiqi al-Wasatiyya, kabla Ibn Barjas hajazungumza maneno haya ya kusema kwamba tumekuwa mtihani katika zama hizi kwa baadhi ya wale ambao wanajinasibisha na usalafi wanachupa mipaka katika kuwabidiisha watu. Kwanza ameanza kuelezea hii ghulu na namna kuchupa mpaka katika jambo hili la tabdia. Sasa tunaomba tukusomeshe msingi huu, kisha na wewe utakuwa nao katika kichwa chako kuweza kuutumia, kuweza kumjua yule ambaye anachupa mipaka katika kwa hukumu watu katika jambo la bid'a, sababu unaonekana hujui hili. Sasa ngoja tukusomeshe kidogo Bwana Soloka. Al-Allama Ibn Barjas anasema hivi: amma al-ghuluwu fil hukmi ala an-nasi, ama kuchupa mipaka katika kuwahukumu watu, fahuwa mujawazatu al-haddi, nayo ni kuchupa mpaka, fi ilhaqi al-hukmi alaihim bilkufri au albid'ati au alfusuqi, katika kuambatanisha hukumu kwa wao, imma kwa ukafiri au kwa bid'a au kwa ufasiki. Fa inna al-hukma bihadhihi al-umuri ala ahadin min an-nasi, kwani kwa hakika hukumu kwa mambo haya kwa mmoja katika watu au kwa yoyote katika watu, inama huwa ila Allah ta'ala, kwani kwa hakika jambo hilo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema Ibn Barjas, na hapa ndio mahallu shahid, tunataka tupapigie mstari hapa. Akasema hivi: faman dalla ad-dalilu al-qati'u, basi kwa yule ambaye imejulisha dalili ya moja kwa moja, Ala ilhaqi hadhihi alahkam bihi ulhiqat bihi, basi yule ambaye amejulisha dalili ya moja kwa moja juu ya kuambatanisha hukumu hizi kwa mtu huyo, basi zitaambatanishwa hukumu hizi kwa mtu huyo. Waman lam yadulla dalilu ala luhuqiha bihi, na kwa yule ambaye hajajulisha dalili juu ya kuambatanisha hukumu hizi kwa mtu huyo, fa inna tanzila alayhi, kwani kwa hakika kuteremsha hukumu, imma ikiwa hukumu ya fasik au ikiwa hukumu ya bid'a au ikiwa hukumu ya kufru, kwani kwa hakika kuteremsha hukumu kwa mtu huyo min taaddi hududillahi ta'ala, ni katika kuchupa mpaka, katika kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal qawli alayhi bighairi ilmin, na kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu, wa huwa al-ghuluw al-fahish, nayo ni ghuluu iliyokuwa mbaya. Maneno yake marefu yanaendelea, lakini sisi tunachukua mahallu shahid. Naam, kwa turudi katika mahallu shahid. Sheikh amesema yule ambaye au kwa yule ambaye hajajulisha dalili ya moja kwa moja juu ya kuambatanisha hukumu hizi kwake yeye, chanifahamu. Sheikh amesema yule ambaye imejulisha dalili ya moja kwa moja juu ya kuambatanisha hukumu hizi kwake yeye, basi mtu huyo hukumu hizi zitaambatanishwa kwake yeye. Na kwa yule ambaye hajajulisha dalili ya moja kwa moja juu ya kuambatanisha hukumu hizi kwake yeye, kwani kwa hakika kuteremsha hukumu kwa mtu huyo, hukumu hizi za bid'a au za ufasiki au za ukafiri, ni katika kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumsemea Allah basi na kwa elimu, na hiyo ni ghuluu iliyokuwa mbaya. Sasa bwana Soloka namrejesha tena katika maneno ya Abu Hashim kwamba Abu Hashim kambidiisha mtu katika jambo ambalo elimu yake ni faradhi kifaya, haijajulisha dalili ya moja kwa moja kwamba mtu huyu ni hizbi, haijajulisha dalili ya moja kwa moja kwamba mtu huyu jambo alilozungumza ni uhizbia, lakini Abu Hashim kambidiisha. Sasa nafikiri Soloka itakuwa umeelewa kwamba huu ndio msingi ambao wasomi wanaotumia kutaka kumjua yule ambaye anachukua mipaka katika jambo la kubidiisha watu. Hiyo nukta ya pili ilikuwa. Nukta ya tatu, bwana Soloka akasema sisi tumemhukumu Abu Muawiya kwamba sio salafi kwa sababu yeye amevunja aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa, nao msingi wenyewe ni kukaa mbali na watu wa bid'a. Sasa bwana Soloka, jambo la kwanza ambalo mimi nakwambia kwamba kauli yako kusema sisi tumemhukumu Abu Muawiya kwamba sio salafi, hii ni kauli hatari sana uliyoisema, na hapa umejipa manzila ambayo sio yako, umejivisha koti la maulama, na hili limeashiria ule uhadadi wako uliokuwa nao, kwa sababu jambo la kubidiisha watu kila msomi anaelewa hili jambo linarudi kwa maulama, si langu mimi na wewe wala shekhe wako, hili jambo la maulama. Na mwenendo huo kubidiisha watu, kuchukua hukumu ya tabdii mikononi, mwenendo huo umekuja nao Haddadia na sio katika manhaju as-salaf. Sasa bwana Soloka, sisi tunaomba tukusomeshe kwamba nani ambaye anastahiki kumbidiisha mtu, kwa sababu huyu bwana Soloka alikwenda Fuyushi kwenda kusoma kwenye markazi ya maulama, markazi ya Fuyushi, lakini yeye akaleta fitna pale, akaamua kuondoka akaenda kasoma kwa watu ambao hawajakuwa hata tazkia na ahlul ilmi kwamba wao ni tulabul ilmi, wakina Muniru Saadi, hao wote ni masuafika. Akaenda akashukua kule, akaenda kabeba fitna. Na hii ni alama kubwa inaonyesha kwamba mpaka leo bwana Soloka hajui nani mwenye kumhukumu mtu katika jambo la tabdii. Ni hatari kubwa sana kwamba kakaa mwaka mmoja na nusu kwa Muniru Saadi, hatimaye hajui mpaka leo nani mwenye hukumu ya kumbidiisha mtu. Sasa bwana Soloka, tunaomba tukusomeshe kidogo nani mwenye haki ya kumbidiisha mtu. Ukirudi kwa Al-Allama Al-Fawzani, Al-Allama Al-Fawzani alipokuwa akisherehesha kitabu Sharh Sunna cha Imamu Al-Barbahari, alipomaliza kusomesha hichi kitabu akaulizwa maswali, na haya maswali yamejumuishwa, yametiwa katika YouTube yapo, ukirudi utayapata. Swali aliulizwa hivi Al-Allama Al-Fawzani, mata yubadda'u ash-shakhsu wa man alladhi lahu haqqu at-tabdi', wakati gani anabidiishwa mtu anatolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na nani ambaye ana haki ya kubidiisha? Al-Allama Al-Fawzani akajibu akasema, al-alimu, mwana wa chuoni, huwa alladhi ya'rifu al-bid'ata min as-sunnati, yeye ndio yule ambaye anajua bid'a kutokana na sunna. Fala yubaddi', basi asibidiishe, illa ahlul ilmi, isipokuwa wana wa chuoni. Al-Allama Al-Fawzani anasema hivi, al-alimu Mwana wa chuoni huwa alladhi, yeye ndio yule ambaye yaarifu albid'ata min as-sunnati, yeye ndio yule ambaye anajua bid'a kutoka na sunna. La yubaddi, habidiishi, illa ahlul ilmi, isipokuwa wana wa chuoni, alladhina, wale ambao yaarifuna albid'ata wa yaarifuna sunnata, wale ambao wanaijua bid'a na wanaijua sunna. Kisha akasema Sheikh Saleh, amma talibu almubtadi, ama mwanafunzi mwenye kuanza, fala yubaddi, asibidiishe, liannahu, kwa sababu yeye la yadri, hajui, ma hiya albid'a wa ma hiya sunna. Yeye mwanafunzi huyu hajui ni ipi hiyo bid'a na ni ipi hiyo sunna. Na hii inaonyesha kwamba bwana Soloka pia hujui mpaka leo nani ambaye anastahiki jambo la kumbidiisha mtu. Kwa hiyo Soloka usibidiishe, wala usimbidiishe Abu Muawiya wala mwingine yote, kwa sababu wewe pia hujui. Mwanafunzi wewe ndio kwanza unaanza mdogo, na maneno haya al-Allama al-Fawzani tunayafanya tatbiki kwako wewe. Yaani wewe umesema sisi tumemhukumia Abu Muawiya kwamba sio salafi. Hii ni ishara kubwa imeonyesha kwamba wewe hujui nani, au mpaka leo hujui nani ambaye ana haki ya kumbidiisha mtu. Kwa hiyo bwana Soloka al-Allama al-Fawzani anasema usibidiishe kwa sababu hujui ni ipi hiyo sunna na ni ipi hiyo bid'a. Kisha akasema Sheikh Saleh, akasema wa rubbama yarmi musliman bil bid'ati, na huenda huyu mwanafunzi akamtupia Muislamu jambo la bid'a wa huwa laysa kadhalik, na hali ya kuwa huyo Muislamu hastahiki hilo katika jambo la kuhukumiwa kwamba yeye ni mtu wa bid'a. Kwa bwana Soloka tunakwambia kwamba jambo la tabdii larudi kwa ahlul ilmi na sio mimi wala wewe wala Qasim Mafuta wala Abu Hashim wala Sheikh wako Munir Saadi. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta yake ya nne, bwana Soloka akasema kwamba Abu Muawiya imethibiti kwake yeye kwamba alikuwa anafanya difaa Muhammad al-Imam na chini yake mpaka kwa Dr. Islam na Barahiani. Jambo la kwanza kabla ya kukujibu bwana Soloka, tunakwambia hivi, ilitakikana wewe bwana Soloka uje uthibitishe wewe hizbia wa al-Allama Muhammad al-Imam, kwa sababu sisi tumetoa majlis kadhaa kumtetea al-Allama Muhammad al-Imam. Alafu jambo la pili pia ulitakikana kuja kuthibitisha uhizbia Dr. Islam, kwa sababu al-Sheikh al-Fadhil Abu Muawiya Allah mrehemu, yeye alimfanyia difaa Dr. Islam kwa kumtetea, na akasema Qasim Mafuta alikuwa anajibu Qasim Mafuta kwa sababu Qasim Mafuta alimbidiisha Dr. Islam, lakini hoja zake zilikuwa si za kisheria, la si za msingi, ni hasad walizokuwa nazo. Hoja zake zilikuwa hazistahiki kumbidiisha Dr. Islam. Abu Muawiya akamwambia, ukisema Dr. Islam kwamba ni hizbi kwa sababu hawatahadharishi Hizbu Tahariri, tunakuuliza mwanachuoni gani aliyesharutisha kwamba huwezi kuwa salafi mpaka watahadharisha Hizbu Tahariri? Pia akasema, akamwambia, ukisema Dr. Islam hatahadharishi watu wa bid'a, nani aliyekwambia kwamba Dr. Islam atahadharisha watu wa bid'a? Kwa sababu kuna sauti nyingi Dr. Islam atahadharisha watu wa bid'a, lakini akamwambia, au nataka lazima atumie usulubu wako yeye hata ile salafi. Kwani akisema ahlus sunna wal jamaa ni kina nani? Akisema ahlul hadith ni kina nani? Taifatu mansura ni kina nani? Kisha akamwambia, mbona mnatuletea usalafi wa kishamba shamba? Na mimi nakwambia ni hivyo hivyo, mbona mnatuletea usalafi wa kishamba shamba ambao hawakuwa nao wema waliotangulia? Pia akamwambia Qasim Mafuta, ukisema kwamba Dr. Islam ni hizbi kwa sababu kenda kwa Barahiani, akamwambia mbona wewe kushakwenda msikiti wa Kisufi uko Pangani ukatoa muhadhara na taaliki, baada ya kumaliza muhadhara akatoa shekhe wa Kisufi, na akampa mfano mwingine akamwambia, kwani vijana hawako hawa Zanzibar sio wamekwenda kufanya leo katika msikiti wa Nur Muhammad ulikopo kwa Mchina? Je, msikiti wa Nur Muhammad ni msikiti wa Kisalafi? Kwa nini unapofanya Qasim Mafuta halikosa, kwa wenzako ndio wanakuwa kosa? Wewe ni mtume? Qasim Mafuta akashindwa kuthibitisha uhizbia wa Daktari Islam na akashindwa kuthibitisha hoja za kielimu, bali akabaki kutupa maneno. Kwa hiyo bwana Soloka, kabla kumhukumu Abu Muawiya, kwanza ulikuwa umwambie Qasim Mafuta akusaidie kuja kuthibitisha uhizbia wa Daktari Islam, kisha ndipo mhukumu Abu Muawiya, na hutoweza kulifanya hilo, na kama unaweza njoo thibitishe. Jambo la pili, bwana Soloka, katika makala yako, au nawaambia masalafi na Waislamu kwamba katika makala yake huyu bwana Soloka ameleta maneno ya ahlul ilmi mengi sana kuonesha kwamba yule ambaye hambidiishi mtu wa bid'a na yeye anaunganishwa naye, yule ambaye anashirikiana na watu wa bid'a na yeye anaunganishwa naye. Lakini mimi nataka kuwathibitishia Waislamu, na kila siku nasema kwamba Miongoni mwa misingi waliokuja nao Haddadia hawa masaafika kwamba wanachukua zile kawaid ambazo ni amma, kisha wanaziteremsha ala al-afrad. Yani hawa wakiona maneno ya ahlul ilmi wanazungumzia mtu wa bid'a haifai kukaa naye, mtu wa bid'a haifai kumsalimia, haifai kufanya musharaka na mtu wa bid'a, wanashindwa kutofautisha mtu wa bid'a gani. Wanapoona maneno ya ahlul ilmi kwamba yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a basi naye anaunganishwa naye, wanashindwa kutofautisha mtu wa bid'a gani. Sasa leo inshallah tunataka tuwathibitishie Waislamu na masalafi kwamba hawa mabwana haya mambo na haya masaili wanaoingia hawayaelewi, wanaingia tu kichwa kichwa, lakini hawana elimu nayo. Kadhalika pia misingi hiyo wameichukua kutoka kwa viongozi wao wa kihaddadia, viongozi wao wa kiswaafaka, na si misingi ya ahli sunna wal jamaa. Tumekwisha kutangulia katika khutba, tumetaja maneno ya al-Allama al-Albani na kadhalika. Katika majlisi tulikuwa tunamjibu Urasa, pia tumekwisha kutangulia kwamba tulitaja kwamba wanawachuoni wanasema, tulitaja maneno ya Al-Albani, tulitaja maneno ya Al-Allama Muqbil kwamba wanachuoni wanasema sio lazima na sio sharti kwa yule ambaye kamuhama mtu fulani, yani itakidi mtu wa bid'a na mwingine kamlazimikia hilo kwamba amuhame yule mtu, sio sharti. Lakini Al-Allama Muqbil akasema isipokuwa mfano wa kafiri, kwa sababu pia walisema hawa wanachuoni wawili kwamba pia hata kwa kafiri yule ambaye mtu fulani anaona kufuru kwa mtu fulani akamuhama, hailazimishi kwamba mtu mwingine na yeye amuhame yule kafiri au itakidi kwamba yule mtu ni kafiri, sio lazima hilo. Lakini Al-Allama Muqbil kwenye maneno yake akasema, lakini kafiri yule ambaye itakuwa mfano mtu fulani kamkufurisha, alafu mtu mwingine akawa hajamkufurisha, na huyu mtu na yeye atakuwa kafiri, ni kafiri yule ambaye almuttafaqa alayhi, wanawachuoni wamewafikiana juu ya kafiri wake. Akatoa mfano wa Mayahudi na Manaswara, Allah akawakufurisha kwenye Qur'ani, lakini mtu yeye akawa haoni takfiri kwa watu kama hawa, na huyo mtu ataunganishwa na yeye atakuwa kafiri, kwa sababu atakuwa ni mwenye kuipinga Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kinyume chake pia tunamwambia Bwana Soloka ni vile vile mtu wa bid'a almuttafaqa alayhi, mtu wa bid'a ambaye wanachuoni wamewafikiana juu yake kwamba huyu ni mtu wa bid'a, mfano kama vile masufi, mfano vile mashia, mfano vile makhawarij. Wanachuoni wamewafikiana kwamba hawa ni watu wa bid'a, kisha akaja mtu yeye akasema hawa si watu wa bid'a, huyu mtu ataunganishwa naye, ataunganishwa na hao, ataunganishwa na watu hao, na sio yule ambaye kwamba wanachuoni wamekhtalifiana ndani yake kama Muhammad al-Imam, wapo ambao wanaona kwamba yeye yuko sawa na wapo wale ambao wanaona kwamba yeye haiko sawa, kisha ukalazimisha watu, lazima watu wafuate msimamo wa wanachuoni ambao wanaona haiko sawa, au haambiwi yule ambaye kashukua mawkifu wanachuoni wanamuona yuko sawa akaambiwa yeye ni mtu wa bid'a. Hakuna kitu kama hicho. Sasa tunakuthibitishia hilo kwa swali aliloulizwa al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi. Ile swali linapatikana katika makta ambayo iko katika YouTube. Ukirudi ukiandika man lam yubaddi' al-mubtadi'a kisha andika al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi, unalipata hili swali na jawabu lake. Aliulizwa mwanachuoni huyu. Aliulizwa huyu mwanachuoni, aliulizwa hivi, yaqulu shaykhana, muulizaji anamuuliza shekhe, dhakartum amsi anna man lam yubaddi' al-mubtadi'a la yulhaqu bihi, mmetaja jana kwamba yule ambaye hajambidiisha mtu wa bid'a haunganishwi naye, wala yalzamuhu an yutabi'a man badda'ahu, wala haimlazimiki yeye kumfuata yule ambaye alombidiisha mtu huyo. Wadhakara ba'dhu ahli alilmi, na wametaja baadhi ya wanachuoni, anna man lam yubaddi' almubtadi'a yulhaqu bihi, kwamba yule ambaye hajambidiisha mtu wa bid'a anaunganishwa naye. Fahal alkhilafu fi hadha lafdhi, shekhe anaulizwa, je, khilafu katika hili ni khilafu al-lafdhi, kwamba haina athari yoyote? Shekhe akajibu akasema, almubtadi'u, mtu wa bid'a, alibtidaa. Shekhe anasema kuzusha, alibtidaa kuzusha. Shekhe akasema naam, fihi unasun ahlul bid'i, naam, kuna watu wa bid'a, wadhiha amruhum, liko wazi jambo lao, baiduna ani sunnati, wako mbali na sunna, baiduna ani sunnati, wako mbali na sunna, walaisu min ahli sunnati, na wao sio katika ahli sunna, wa muharibuna lisunnati, na wao ni wenye kuipiga vita sunna, wa sunnatu fi wadin wa hum fi wadin akhar, na sunna iko upande mwingine na wao wako katika upande mwingine. Shekhe anasema haulai, shekhe anasema watu hawa, man la yubaddi'uhum la shakka annahu mubtadi'un, yule ambaye hajawabidiisha watu hawa hapana shaka na yeye mtu huyo ni mtu wa bid'a, Anaunganishwa nao. Lakini vipi wale ambao watu wa bid'a wanapiga vita sunna, si katika ahlu sunna, wako mbali na sunna, sunna iko upande mwingine na wako katika upande mwingine. Sheikh anasema watu hawa, yule ambaye hajawabidiisha na yeye ataunganishwa nao, na yeye atakuwa ni mtu wa bid'a. Mfano wake ni kama vile masufi, mfano wake kama vile makhawariji, mashia. Wanachuoni wamewafikiana juu ya bid'a zao, lakini akaja mtu akaona yeye kwamba hawa si watu wa bid'a na hizi si bid'a aliyosema wanachuoni, mtu huyu anaunganishwa nao. Lakini shekhe mbele akasema hivi, amma yani unasun yahsulu indahum khata'un min ahli sunnati. Shekhe akasema ama watu ambao inatokea kwa wao kosa katika ahli sunna, wa yahsulu indahum yani shay'un min al-khata'i, au inatokea kwa wao kitu katika kosa, au fahamun khati, au fahamu wa makosa. Shekhe anasema fahaulai, watu hawa, la yuqalu annahum mithlu ulaika, hapasemi kwamba watu hawa mfano watu wale, wala yuqalu, wala hapasemwi anna man lam yubaddi' hadha yasiru mubtadi', kwamba yule ambaye hajambidiisha huyu na yeye anakuwa ni mtu wa bid'a. Shekhe akamaliza kujibu jawabu hili akasema naam. Sasa bwana Soloka tunakwambia kwamba msisichukue qawaidu amma kisha mkaziteremsha ala al-afrad. Huu ni msingi katika misingi ya Haddadia ambayo mmekuja nao nyewe masuafiqa, bali nitakana kutoa utofauti, mtu wa bid'a gani ambaye watu washamuhama, mtu mwingine akahajamuhama, mtu huyo basi anatengwa na yeye anahamwa au anajumuishwa na watu wa bid'a hao. Mtu wa bid'a gani? Ni mtu wa bid'a yule ambaye almuttafaq alayhi, na si ambaye wamekhtalifiana wanachuoni kama Muhammad al-Imam. Nukta ya tano aliyozungumza huyu bwana Soloka, ambayo ndio itakuwa nukta ya mwisho katika majlisi hii ya kwanza. Amesema Abu Muawiya amemfuata Muhammad al-Imam ambaye amevunja msingi katika misingi Ahlus Sunna wal Jamaa, na msingi wenyewe ni wa alwala wal bara. Jambo la kwanza naomba kuwaambia Waislamu kwamba huyu bwana jamani ni muongo. Muhammad al-Imam hajavunja msingi wa alwala wal bara, kwa sababu tumekwisha kuelezea katika majlisi iliyopita, tulikuwa tunamjibu bwana Urasa, tukasoma maneno yake yeye mwenyewe Muhammad al-Imam, sababu gani iliyomfanya akaeka saini katika huu wathiqa, kwamba alifanywa ijbari na akasema ilikuwa imebakia jabali tu mashia tuvamia atupige, kwa lengo la kuchunga maslahi na kwa lengo la kuikinga shari. Na akasema sisi tunaelewa katika wathika kwamba kuna shari, lakini tumekinga shari iliyokuwa kubwa. Shari ipi? Asingeweka saini katika ule mkataba, mashia wangekuja kuwaua wanafunzi, wakaitega mabomu markazi, na yeye akamuua na familia yake. Kadhalika pia Waislamu wangeuliwa. Sasa kumwagika damu Muislamu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora kuvunjika Al-Kaaba kuliko kumwagika damu Muislamu mmoja. Kwa ukiangalia Al-Allama Muhammad al-Imam amekinga shari ilikuwa kubwa kuliko hii, ndio maana akaweka saini katika huu wathiqa, na sio kama anavyosema huyu bwana kama kavunja msingi wa alwala walbara, kwa sababu yeye hajauandika yeye ile wathiqa na wala hajaweka saini yeye kwa kutaka. Kwa huyu bwana, kwa jambo la kwanza hilo ni muongo. Alafu jambo la pili ambalo nataka tuliangalie, je, hii alwala walbara hawa mabwana wanaisema tu au wanaielewa? Kwa sababu bwana Soloka amekuja na maajabu sana katika hizi makala zake na katika hizi sauti zake, na lengo lake yeye ajinasue katika maneno ya Al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kipengele alichokizungumza bwana Soloka katika kipengele cha nne inatupa tatbiki na maneno ya Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba hawa mabwana hawaelewi ibara za wanachuoni. Al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi katika haya maneno huku mbele amesema hivi: wa haulai juhalun bishariati, na hawa mabwana ni wajinga katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juhalun bifahmi ibarati alulamai, hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanachuoni. Fil bid'i wa ahliha, katika bid'a na watu wake. Fala ibarata biqaulihim, basi hakuna kuzingatia kauli yao. Bal huwa habaun la wazna lahu, bali hiyo kauli yao ni sawa na vumbi tu, haina wazni wote katika sharia. Maneno haya Ibn Barjas, na ndio maana tukamwambia Soloka, huwezi kulinasua kundi lako la kihaddadi katika maneno haya. Inatupa tatbiki maneno haya Ibn Barjas na ibara zako ulizoleta katika makala zako na katika sauti zako ulizozungumza.
Wapi? Kipengele cha nne ukirudi ulipozichukua hizi kaida amma ukateremsha ala al-afrad, hii inatupa tatbiki kwamba Soloka hujui kufarikisha mtu wa bid'a gani, mtu wa bid'a gani ambaye anahamwa au ambaye wana watu washamuhama, akatokea mtu hajamuhama na yeye mtu huyo anaunganishwa naye kuwa mtu wa bid'a, au mtu huyo anahamwa, mtu wa bid'a gani? Umeshindwa kufarikisha hilo. Hii inatupa tatbiki maneno haya Ibn Barjas kwamba nyie ndio mnakusudiwa katika maneno haya. Pia inatupa tatbiki kadhalika maneno ya Abdullah Humeidi aliposema, ukimsikia mtu anamsema Abu Hashim, jua hiyo ndo alama ya ubidaa wake, jua huyo mtu wa bid'a, huyo ni mtu ni mzushi. Hii pia inatupa tatbiki ya maneno haya Ibn Barjas, na yeye pia akachukua maneno au kawaidu amma kaziteremsha ala al-afrad. Ukiwauliza atakwambia mwanachuoni au wanachuoni wanasema alama ya mtu wa bid'a ni kuwasema vibaya ahlul athar. Maneno yako amma au kawaidu amma wanaziteremsha ala al-afrad bila kufarikisha. Kadhalika katika nukta ya tano, Bwana Soloka maajabu aliyokuja nayo kuja kutuletea kwa Muhammad al-Imam amevunja msingi wa al-wala wal bara. Hapa pia tunataka tufanye tatbiki pia maneno ya Ibn Barjas aliposema hawa watu ni wajinga kuzifahamu ibara za wanachuoni. Hawa bwana wanataja tu alwala wal bara, alwala wal bara, lakini hawajui alwala wal bara ni ipi na ikoje na inatakana kuendewa vipi alwala wal bara. Mfano wa hilo tunafanya tatbiki katika maneno ya Ibn Barjas ili hawa mabwana wasitoke, na hapa hawatoki. Mfano wa hilo, Bwana Soloka huyu au hawa Haddadia wao wamemchukia Abu Muawiya chuki moja kwa moja, ambaye ni Muislamu mwenzi wao, na ushahidi wa hilo Abu Muawiya mpaka kashakufa, hawa mabwana wanamsema vibaya na alikuwa kashakufa, na wao hawa mabwana wamemchukia chuki moja kwa moja. Sasa swali la kuja kwamba Abu Muawiya alikuwa ana kheri, hana kheri? Kheri anazo, alikuwa anafuata sunna, hafuati sunna, sunna anafuata. Je, Abu Muawiya alikuwa ana taa, hana taa? Taa anayo. Halafu tunakuja upande wa pili, walau sallamna jadalan, na lau kwamba tutajisalimisha kimjadala, tupitishe wanavyotaka hawa hivyo hivyo, lakini sivyo jambo lilivyo, lakini tunajisalimisha kimjadala kwamba tupitishe jambo hivyo hivyo wanavyotaka wao, kwamba Abu Muawiya alikuwa na shari, Abu Muawiya alikuwa na maasi kama anavyosema hawa mabwana, Abu Muawiya alikuwa na bid'a, hivyo hivyo wanavyotaka wao. Je, ndivyo wanavyosema wanawachuoni? Ikitokea kwa mtu kwake imejumuika kheri, imejumuika na shari, imejumuika na taa, imejumuika na maasiya, imejumuika sunna, imejumuika na bid'a. Je, ndivyo wanavyosema wanawachuoni kwamba mtu huyu anafanyiwa chuki ya moja kwa moja, anafanyiwa alwala walbara, anachukiwa moja kwa moja kama vile kiwango anachochukiwa kafiri? Kwa sababu mabwana kiwango chao wamefika kumchukia Abu Muawiya kama vile si Muislamu tena. Sasa wanasemaje wanachuoni wa Kiislamu? Na hapa pia ndo tunazidi kufanya tatbiki katika maneno ya Ibn Barjas aliposema haulai juhalun bifahmi ibarati alulamai, hawa watu ni wajinga katika kufahamu ibara za wanachuoni. Wao wakiona alwala walbara wanaona kwamba ndo alwala walbara waifanye wanavyotaka wao tu. Amesema al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu al-Fatawa mjaladi wa 28 ukurasa nambari 209. Amesema al-Allama Ibn Taymiyyah, wa idha ijtamaa fi ar-rajuli al-wahidi khairun wa sharrun. Ibn Taymiyyah anasema yatapokusanyika kwa mtu mmoja khairi na shari, wa fujurun na uovu, wa taa na taa, wa maasiya na maasiya, wa sunna na sunna, wa bid'a na bid'a. Ibn Taymiyyah anasema istahaqqa min almuwalati wathawabi. Ibn Taymiyyah anasema istahaqqa, itastahiki, min almuwalati, kupendwa huyu mtu, wathawabi, na thawabu, biqadri ma fihi min alkhairi, kwa kadri ya ile khairi alikuwa nayo. Wastahaqqa min almuadati waliqabi bihasabi ma fihi min alsharri, na itastahiki kwa mtu huyu kufanyiwa uadui na kupewa adhabu kwa mujibu ya ile shari aliyokuwa nayo. Fayajtamiu fi shakhsi alwahidi, Sheikh Ibn Taymiyyah anasema inakusanyika kwa mtu mmoja mujibatul ikrami, vile vinavyowajibisha ikram, wal ihana na ihana. Fayajtamiu lahu min hadha wa hadha, inakusanyika kwa mtu huyu hili na hili. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika mfano akasema kalisul faqiri, kama vile mwizi aliyokuwa fakiri, tuqta'u yaduhu lisarakatihi, unakatwa mkono wake kutokana na ule wizi wake aliofanya huyo mtu. Wa yu'ta min baiti lmali, na atapewa kutoka katika baiti lmali ma yakfihi lihajatihi, Kile ambacho kinamtosheleza katika haja yake. Kisha Al-Allama Ibn Taymiyyah akasema hadha huwa al-aslu alladhi ittafaqa alayhi ahlu sunnati wal jamaa, huu ndio msingi ambao wamewafikiana kwa msingi huo ahlu sunna wal jamaa, wa khalafahum al-khawarij wal mu'tazilatu wa man wafaqahum alayhi, na wamekhalifiwa katika msingi huo ahlu sunna wal jamaa, wamekhalifiwa na makhawarij na mu'tazila na wale ambao wanawafiki wao katika au juu ya msingi huo. Sasa maelezo haya ya Al-Allama Ibn Taymiyyah yanaonyesha kwamba hawa mabwana juhalun bifahmi ibarati al-ulamai, kama alivyosema Ibn Barjas kwamba hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanachuoni. Wao wamemchukia Abu Muawiya chukia moja kwa moja, mpaka Abu Muawiya kashakufa bado wanamfanyia uadui. Ndio maana tukamwambia Bwana Soloka, huna uwezo wa kulinasua kundi lako katika maneno ya Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi. Hilo jambo la kwanza katika msingi huu wa alwala walbara, kuonesha hawa watu hawaelewi msingi huu. Jambo la pili, hawa mabwana wanajalia alwala walbara. Ukimfanyia mtu alwala walbara au ukilifanyia kundi fulani alwala walbara, kwamba lazima wewe utengeneze uadui na lile kundi au lazima wewe utengeneze uadui na yule mtu. Wakati alwala walbara kwa maelezo ya ahlul ilmi kwamba hailazimishi lazima ufanye uadui, hailazimishi hivyo. Kadhalika hawa mabwana wanajalia mwanzoni tu wanapofanya alwala walbara wanaweka chuki moja kwa moja na uadui kumchukia huyu mtu. Mfano wa hilo, hawa mabwana ikitokezea hawa wamemkata mtu au wamemtenga mtu, ndio wanasema wenyewe wanamfanyia alwala walbara, si ndio? Hawa mabwana akitokezea mtu yeye haoni kosa kwa yule mtu, au akatokezea mtu yeye akajika karibu kidogo na yule mtu kwa lengo pengine la kumvuta, kumnasihi au kumrejesha katika haki ile ambayo yeye amekosea, hawa mabwana yule mtu na yeye wanamtenga. Yaani mwanzoni tu wanafanya uadui kwa mkubwa sana kwa huyo mtu. Sasa nataka tuone maneno ya ahlul ilmi. Je, wanawachuoni ndivyo wanavyosema katika msingi huu wa alwala walbara? Kisha Waislamu watathibitisha kwamba hawa bwana ndio waliokusudiwa katika maneno ya Ibn Barjas na wala hawezi kutoka katika maneno ya Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika fatwa ya al-Allama al-Albani bi Makkah, hii fatwa ya al-Allama al-Albani ambayo ameitoa Makkah, sharita namba 7, Al-Allama al-Albani amesema hivi: siyasatul wala'i wal bara'i, siasa ya alwala wal bara la tastalzim muadata ay fi'atin min alfi'at alislamiyya. Sheikh Islam Al-Allama Al-Albani anasema hailazimishi uadui ay fi'atin min alfi'at alislamiyya, hailazimishi uadui kwa kundi lolote katika makundi ya Uislamu, au ay ta'ifatin min at-tawaif al-islamiyya, au hailazimishi uadui katika taifa lolote katika makundi haya ya Uislamu. Walakin Al-Allama Al-Albani anasema walakin yajibu an tuamala kullu wahidatin minha fi hududi qurbiha au bu'diha min al-aqidati as-sahihati. Lakini Al-Allama Al-Albani anasema lakini ni wajibu kufanya muamala kila mmoja katika makundi hayo katika hududi, katika mipaka ya ukaribu wake au ya umbali wake kutokana na aqida iliyokuwa sahihi, au min at-tamassuki bil-islam as-sahih, au kutokana na kushikamana na Uislamu uliokuwa sahihi. Kisha akasema Al-Allama Al-Albani, wal muadatu la ta'ti illa fi halati al-ya'si, na huu adui hauji isipokuwa katika hali ya kukata tamaa, min salahiha, kutokana na kutengenea kwake, wa hidayatiha, na kutokana na hidaya yake. Fahuna yati ma huwa ma'rufun bilghadabi fillahi, hapa anakuja yule ambaye ma'rufun bilghadabi fillahi, ambaye maarufu kwa ghadab, kwa hasira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ibtidaan, Sheikh anasema ama ibtidaan, ama mwanzoni, fala yanbaghi lilmuslimi. Sikiliza uzuri maneno ya Al-Allama Al-Albani, anasema ama ibtidaan, ama mwanzoni, kuanzisha mwanzoni, pa kuanza watu wanaanzisha alwala walbara, mwanzoni wanaianza hii alwala walbara. Sheikh anasema fala yanbaghi lilmuslimi, haitakikani kwa muislamu an yuadiya ahadan min altawaif alislamiyati, amfanyie uadui yoyote katika makundi ya Uislamu, walau kanat mukhalifatan liaqidatihi, Na hata kama walau kanat, na hata kama itakuwa mukhalifatan, itakuwa ilo kundi lenye kukhalifu liaqidatihi, lenye kukhalifu aqida yake. Haitakikani mwanzoni, ikiwa hawa wanaanzisha alwala walbara, wanaianza mwanzoni, wanaanzisha mwanzoni hii alwala walbara, wao wakamfanyia uadui mtu moja kwa moja. Haya ni maelezo ya Al-Allama Al-Albani kuwa hawa mabwana masuafika na hawa mahaddadia hawauelewi msingi wa alwala walbara, bali wao wanajiwekea utaratibu wao wa kihaddadia katika msingi wa alwala walbara. Kwa hapa itakuwa tumefanya tatbiki na itakuwa tumethibitishia Soloka kuwa hawezi kulinasua kundi lake la haddadia katika maelezo ya Ibn Barjas aliposema haulai juhalun bifahmi ibarati alulamai, kwamba hawa watu ni wajinga katika kuifahamu ibara za wanachuoni, hawazielewi hawa, wanachukua tu qawaidu amma kisha wanaziteremsha ala al-afrad. Katika nukta ya tano ambayo ni nukta ya mwisho tutaifungia na maneno haya ya Al-Allama Al-Albani katika majlisi hii ya kwanza. Sasa yanafuatia maswali kwa Bwana Soloka. Tunamwambia hivi Bwana Soloka, na tunamwambia yeye na mahaddadia wenzake wote kuwa ikiwa kweli nyinyi mnaofanya tatbiki msingi wa alwala walbara, tunakuonyesheni watu ambao wamekhalifu msingi wa alwala walbara, kisha tunakuombeni mfanye rudud na mfanye mihadharati mbalimbali na mtoe bayani kuhusiana na watu hawa. Mtu wa kwanza, shekhe wenu Hani bin Break ambaye amekutieni fitna hizi na uongo huu mlioubeba, na ambaye amemtia uongo huu shekhe wako Muniru Saadi, ndio mpaka wewe ukaenda kule kuna kabibezi fitna ukaja nazo na maneno ya uongo. Hani bin Break amepindua serikali, amefanya maandamano, ametoka hadharani sasa na amenyoa ndevu akasema yeye si salafi tena, la hajatolewa, kajitoa mwenyewe akasema si salafi tena, na kumuita salafi hataki. Huyu Hani bin Break amevunja msingi wa alwala walbara kwa sababu amejiingiza katika siasa ya demokrasia, na ukijiingiza katika siasa ya demokrasia mle utawapenda watu ambao hawastahiki wewe kuwapenda kisheria, sheria haikuruhusu kuwapenda. Kadhalika kujiingiza mle itakuwa unaisapoti sheria ambayo inakwenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu Hani bin Break bila shaka katika madaraka yake yeye anawapenda watu ambao alitakikana yeye kuwachukia kwa ajili ya Allah, na anawachukia watu ambao alitakikana yeye kuwapenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo huyo amevunja msingi wa alwala walbara. Lini Bwana Soloka wewe na mfano wako wewe, ikiwa Muniru Saadi, ikiwa Qasim Mafuta, ikiwa Dilele Abdullah Humeidi, ikiwa Abu Hashim, lini mtaweka mihadhara ya kumbainisha Hani bin Break na kumtahadharisha? Lini? Ikiwa hamjaweka mihadhara ya kumbainisha Hani bin Break, umma itakuwa umebaini kwamba nyie ni waongo, na mimi nawaambia umma kwamba hawa mabwana ni waongo na hawa mabwana ni masaafika wa kihaddadia wenye chuki, kwamba kuwahukumu watu fulani ambao hawasapoti wao katika misingi ya kihaddadia na kuchupa mipaka kwa watu hawa katika kuwabidiisha, na siku zote kosa linakuwa kwa wenzao, lakini kwa wao si kosa. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili, Muhammad Mafuta. Muhammad Mafuta ana kadi ya chama na sisi tumeipata, mpaka nambari ya kadi yake sisi tunaijua na jimbo lake tunalijua, na mpaka kipindi aliyochukua hiyo kadi sisi tunajua, na mpaka namba yake ya kadi na tarehe aliyochukulia tunaijua. Muhammad Mafuta huyu ana kadi ya chama cha CCM, amejiingiza katika chama cha CCM. Na mtu mwenye kujiingiza humu au mtu mwenye kuchukua kadi, inamaanisha kwamba ukichukua kadi ya chama kwamba we unasapoti ile siasa ya demokrasia ambayo ni siasa ya kufru, ambao siasa ambayo inahukumia kwa sheria sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ukiingia mle utawapenda wale ambao kuna watu mle makafiri katika vyama, utawapenda wale ambao dini ilikupaswa usiwapende, na utawachukia Waislamu ambao wanakwenda kinyume na chama chako, wanakwenda kinyume na katiba yako, ambao sheria ilikutaka wewe uwapende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utawachukia. Kwa Muhammad Mafuta amevunja msingi wa alwala walbara. Sasa ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli na mna insafu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kweli nyinyi mnautabikisha msingi wa alwala walbara, lini Bwana Soloka na wenzako wote mahaddadia, lini na Qasim Mafuta, lini mutaweka mihadhara ya kumbainisha Muhammad Mafuta na kumtahadharisha kwamba yeye amevunja msingi wa alwala walbara, na yeye amekuwa mubtadi' na yeye amekuwa ni hizbi, ametoka katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukiwa huwezi hilo, mpelekee shekhe wenu Qasim Mafuta, mwambie lini kwamba kama yeye sasa kweli ana insafu na ana uadilifu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lini atambainisha ndugu yake.
Mtu wa tatu Abu Rajab. Abu Rajab ameonekana anacheza mziki na wanawake hadharani, amedhihirisha maasi hadharani, na Abu Rajab amekuwa katibu mwenezi wa katiba ya demokrasia. Huyu Abu Rajab amevunja msingi wa alwala wal bara, kwa sababu yumo mle katika kile chama na yeye ana cheo kikubwa, anawapenda makafiri wale ambao dini ilimtaka yeye awachukie, na anawachukia Waislamu ambao kuna kinyume na chama chake dini ilimtaka yeye kuwapenda. Amevunja msingi wa alwala wal bara. Kama kweli nyinyi ni wa kweli na mna insafu na kweli mnafuata manhaju salafi, na katika misingi ya da'watu salafia ni alwala wal bara, na kweli nyinyi mnafanya tatbiki katika msingi huu, lini mtaweka mihadhara ya kumbainisha Abu Rajabu na kumtahadharisha Abu Rajabu na kuubainishia umma na Waislamu kwamba huyu kawa mwenye kudhihirisha maasi na huyu amevunja msingi wa alwala wal bara na huyu ni si salafi tena bali hizbiyun mubtadi'un? Lini mtaweka bayani hiyo? Mkishindwa kuweka, mimi nauambia umma kwamba hawa watu ni waongo, na najua hamwezi kuweka kwa sababu siku zote kosa la kwa wenzenu tu, kwa nyinyi si kosa, kwamba hawa watu ni waongo, bali hawa ni masuafika, hawa ni mahaddadia, wamekuja na misingi ambayo iko kinyume na misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea katika kikao cha pili kubainisha dalalati zake Soloka asizileta katika makala zake na katika sauti zake. Katika kikao cha kwanza tutaishia hapa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.